Kwa jina naitwa Injinia.Ramadhani Mabula, ni meneja wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Wilaya ya Kilwa ina vijiji karibuni 90 vya kiutawala, lakini kiupande wa RUWASA nasema tuna vijiji 94 vya kazi, ambao ndani yake tumeongeza vinne kwa maana ya Singino, kwa maana ya Kilwa Kisiwani pamoja na Nangurukuru, bila kusahau Kivinje. Kwa hiyo vyote vimechukua, tukasema tuna vijiji 94 vya kazi. Katika vijiji 94 hii, mwaka huu tunaendelea na ujenzi wa miradi mikubwa 10 ya maji, ambao miradi hiyo imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti katika vijiji hivi. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kilwa tumefikia asilimia 63.7. Lakini kwa vijiji tu mpaka sasa tumeweza kufikia vijiji 62 ambavyo vinapata maji safi na salama. Tumebakiza vijiji 32 ambao havina maji safi na salama. Lakini serikali imeweza kuwekeza fedha karibuni bilioni 3 na pointi kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ya maji katika vijiji ambavyo vimebaki. Kila mwaka huwa tunapanga bajeti na bajeti na tunatekeleza kwa wakati. Kwa mwaka huu miradi hii karibuni 11, tuna miradi na Kiu, tuna mradi Kipindimbi, tuna mradi Chumo, tuna mradi Chapita, tuna mradi Hoteli Tatu. Katika hii miradi yote hii Likawage ipo mbioni kukamilika. Mingine imeshakamilika. Kwa mfano ukienda Chumo saizi wanakunywa maji safi na salama. Ukienda Chapita wanapata maji safi na salama. Ukienda Likawage sasa hivi wanapata maji safi na salama. Na pamoja Kipindimbi jana tumeshaweza kufanikisha kutumia lile tenki kubwa, na hivi sasa tunaelekea tena kwenda kufanya maboresho tu, lakini tayari tenki kubwa limeshashusha maji. Kwa hiyo kwa miradi hii 11 tunaweza kupata asilimia 7.8 ambayo tutarecover katika 63.7 na 7.8 tutakuwa tumesogea kwenye coverage ya maji. Tunazungumzia kati ya watu 125,000 watakuwa wanapata maji safi na salama. Na ukiangalia sisi kama sisi hatuoni mapungufu yetu. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya akaitisha kuu, ile kuu ikiambatana na Chama cha Mapinduzi. Unafahamu viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio waliotengeneza ilani, ikiwepo na mwenyekiti wetu wa ambao ndio Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ilani imeweka bayana kwamba ifikapo 2025 tutakuwa tumepata, inatakiwa vijijini tuwe tumefikia asilimia 85, kwa mjini asilimia 90. Kwa hiyo kwa sisi tunavyoenda hivi tutakuwa tumefikia hilo lengo tunavyoenda kwa spidi kali hii. Kwa hiyo ile kuu tuliambatana pamoja na wenye ilani, kwa lugha nyingine wanasema wenye duka. Sisi hapa ni wauza duka, lakini wenye duka wenyewe ambao pamoja na kuu ndo tulienda nao kutembea hiyo miradi na ziara na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kuu pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulipitia maeneo ya miradi, tulienda na kiu, kwa kweli wamejionea wenyewe. Na kiu kama jina linavyoitwa na kiu, wana kiu cha maji muda mrefu. Lakini rais wetu Mama Samia, rais wetu akaona, au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa akaona apeleke pesa pale kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa ambao unajenga tenki kubwa la lita 150,000 ambao mtandao karibuni kilomita 6 umeshalazwa na mradi umefikia asilimia karibuni tunazungumzia asilimia 80. Kwa muda mfupi mpaka tunavyofikia mwezi wa 7 tarehe 1 tutakuwa tumeshakamilisha huo mradi. Na pia ukienda tulipitia pale hoteli tatu. Hoteli tatu kama unaiita hoteli tatu, pale kuna pacha. Ni eneo ambalo ni katikati ya kata. Sijui tuseme ni kata, yani ndio mji pale ulipo. Kwa hiyo wana shughuli nyingi za kiuchumi na za nyingi zinafanyika pale. Sasa watu ni wengi na maji hakuna. Kwa hiyo tumepeleka mradi pale na hivi sasa kazi tumeshaanza kwa nguvu na kuu na chama kimejionea wenyewe, spidi tuliokuwa nayo ni nzuri. Mpaka sasa tumefikia asilimia 50. Lakini spidi tunayoendelea nayo, hela tayari zishakuja, zipo kwenye akaunti, Kazi yetu ni kufanya kazi usiku na mchana ili kufanikisha kutatua tatizo la maji katika kijiji cha Hoteli Tatu. Lakini haitoshi, tulienda na ziara mpaka Kipindimbi. Kipindimbi kajionea mwenyewe. Siku tunaenda au siku tulienda kwenye ziara na ikuu pamoja na Chama cha Mapinduzi ilikuwa imefikia 98%. Lakini mpaka jana maji yameshaanza kutoka. Kwa hiyo tupo kwenye 99%. Bado kwa asilimia kamoja tu ambao leo tuna hakika tutakuwa tumeshaimaliza hiyo kazi. Kwa hiyo wana Kipindimbi, tatizo la maji Kipindimbi halipo. Tukitoka hapo Kipindimbi, tukija Kipindimbi tulikuwa na mkataba Kipindimbi mkandarasi mmoja pamoja na masoko. Masoko hakuna mtu asiyojua. Kulikuwa na tatizo la maji kule Utabiri, tatizo la maji Ngome. Kwa kote tumelaza karibuni kilomita 18. Tumezilaza mabomba ya bomba inchi 6, inchi 4, mpaka pampu mpya tumenunua. Kwa hiyo tumefunga mapampu makubwa mawili. Hivi ninavyoongea Kilwa, kwa maana hapa mjini kuna sehemu wanapata maji sasa hivi masaa 24. Kuna sehemu wanapata masaa 8, kuna sehemu wanapata masaa 6, lakini kila siku maji lazima yawe yanatoka. Kwa hiyo improvement hiyo au uboresho huo umesaidia upatikanaji wa maji maeneo ya ambao mtandao wetu ulikuwa hujafika, ambao ni Utabiri. Ukienda kuna sehemu wanaita Nangukuru, kuna sehemu wanaita Ngome, kama ninyi mnakumbuka Ngome ilikuwa ni shida, ingawaje bado
Ndio. Na ile mlimaliza vipi? Kwa sababu kuna changamoto, kuna kipindi nakumbuka mashine zilikuwa haziwezi kuchimba.
tulimaliza kwa sisi kama nilivyokuambia, sisi ni wataalamu. Tulichokifanya sisi, wanasema kule umeenda Mwanza, Mwanza bomba zinapita juu ya mawe. Kwa hiyo na sisi tumefanya hivyo hivyo, tumepitisha bomba juu ya mawe ili mradi maji yanatoka huku kazi nyingine zinaendelea.
Ya mawe.
Kwa hiyo tunaendelea na kazi nyingine, lakini maji Ngome wanapata maji safi na salama, ingawaje kuna maeneo machache tu ambayo nayo tunaenda kuyamaliza. Kama unavyoona kuna mabomba tumeshanunua, lakini spidi tunao ni kubwa. Kwa upande wa masoko kwa kweli hali ni shwari. Lakini pia unafahamu Kivinje, unafahamu masoko, unafahamu Nangukuru, maji bado kama nilivyosema kuna sehemu nyingine masaa 6. Tumesha rais wetu kisha toa pesa, kaingia mkataba. Tuna kampuni kubwa inaitwa Africon ambayo inajenga mradi mkubwa kutoa Mavuji, yanaletwa Kivinje, yanaletwa masoko pia. Unafahamu masoko saizi kuna kiuchumi inaenda, kuna bandari inajengwa, kuna vitu vingi na watu wameongezeka. Kwa hiyo serikali kulitambua hilo, tumeshaingia mkataba tayari, serikali imeingia mkataba na kampuni inaitwa Africon na ipo kazini. Kama ukienda utaona mitambo hapo, ambao ili au hii kampuni au ujenzi au mradi wa Mavuji unaweza kufuta kabisa masuala ya tatizo la maji masoko, Kivinje na Nangukuru. Kwa hiyo biashara itakuwa haipo tena, masuala ya maji yatakuwa imeshafutika.
Ndio kampuni ambayo iko nje hapo
Ndo kampuni ambayo unaiona hapo imeshakuja, ipo full. Yaani Mama Samia kafanya kila kitu, kawapa mahela na saizi wamekuja wapo full, na tupo nao site, tunaendelea nao kufanya survey. Tumeshafanya survey, sasa hivi tunachukua soil analysis. Tunafanya, tunaangalia kila mita moja, tunaangalia udongo wa chini upoje, ili tukilaza bomba, tukijenga ile matenki, tutajenga tenki la lita 500,000 pale Singino, tutajenga tenki jingine Mpala ambayo la lita tena 500,000. Pia tutajenga treatment plant au kwa Kiswahili wanaita chujio pale Mavuji kwa kuinuka hapo. Sasa tukijenga treatment plant hiyo yenyewe pia na yenyewe kwa Kilwa itakuwa kama ni utalii pia, ni kitu kipya kijawahi kutokea, lakini mama akawezesha na serikali yetu imewezesha. Kwa tatizo la maji tunawaomba tu wawekezaji wowote, mwandishi wa habari, kama hujajenga wewe jenga, shida ya maji haipo. Tuna miaka, mkataba ni miaka miwili, ni miezi 18 kama miaka miwili tu, na wapo site. Kwa na yenyewe biashara ya maji tukishafika 2024, 24, 25 hapo katikati hapo tulikuwa tumemaliza hiyo biashara. Kwa maji yatapatikana masaa yote. Kwa hiyo upande huu ukienda pale lango la jiji tunaita Malendego.
Malendego.
Tulikuwa hatuna maji Malendego, lakini saizi mradi umeshafikia 90%. Malendego watakuwa na maji safi na salama kama wenzao hao wa Somanga. Somanga na saizi Hali ni shwari. Na ukienda Somanga utaona hata nyumba zimeanza kupigwa zile zile nyumba za kimjini mjini, kwa sababu uhakika wa maji upo. Pia hata njia nne tumefanya hivyo. Kinjumbi kuna changamoto, lakini Kinjumbi pia tunaendelea na ule mradi. Mwaka huu wa fedha tunaenda kukamilisha ule mradi, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kwa kweli spidi tunao ni kubwa na tumejipanga.
Na kwenye miradi yenu hii ni kwa nini ni lazima mjenge kwenye chanzo cha maji nyumba ile inakuwa ni kwa sababu gani? Nyumba, ofisi nadhani.
Changamoto tumekuja kuona kwamba tunakuwa na miradi yenye gharama kubwa, na kama unavyofahamu bajeti hii niliyokuambia karibuni bilioni 3, na sijakwambia Kilwa Kisiwani pia tuna yani karibuni wamechukua nusu ya bajeti nzima bilioni 1.6 ule mradi ambao unaendelea. Sasa itachangaza, unawekeza mradi wa bilioni 1.6 au unawekeza mradi wa milioni 300 400, wale watumishi hawana ofisi. Kwa hiyo kama serikali tuliotambua hilo kwamba tunapojenga mradi wanakuwa wapo na uwezekano wa kuweka mazingira salama, mazingira safi ya mtumishi anaoshughulikia na masuala ya maji pale. Kwa hiyo kila tunapoweza kufanya hivyo tunajenga ofisi. Kwa hiyo hizo ofisi kwa upande wa Kilwa tumeshaanza, tumeshajenga ofisi saizi tunaendelea nazo za ujenzi, zipo 3. Kuna Malendego tumeshafikia asilimia karibuni 80, na Likawage imeshafikia asilimia 90 kama sio 95. Na ukienda na Kiu yenyewe tupo usawa wa Gebo wa Linta wanasema. Kwa hiyo taratibu taratibu tutajenga kila sehemu, kila mradi uliopo tutakuwa tunaboresha ili kuwezesha kujua ofisi ya ile jumuiya ya watumiaji maji. Ukienda kijiji X unaikuta na unawakuta pia, kuliko kuwachanganya na ofisi zile za serikali ya vijiji. Kwa hiyo na ukizingatia wao wanakuwa wana vitu vingi, wana maspana, wana nini pa kuvihifadhi, kwa na ubora kama wanasema good government.
Yeah. Na sasa hivi changamoto naona kwenye miradi yenu mingi nadhani mnakumbana na changamoto ya umeme. Endapo umeme labda pengine ukafika katika vile vijiji ambavyo mmetengeneza miradi mikubwa, unahisi itawatatulia ile uendeshaji wa shughuli kwa kiasi gani?
Yaani kwa kweli kwanza tunashukuru serikali, tunashukuru Wizara ya Nishati na Madini. Kwa kweli saizi tuna labda mwaka mmoja tu tunaosubiria au mwaka wa pili, miradi yetu mingi itakuwa imefikiwa na masuala ya umeme. Kama itapokosa labda michache tu, kwa kila wanapoenda REA wanatushirikisha, kwa tumewaonyesha maeneo yetu yote ni miradi ambao tunatumia gharama kubwa. Ukienda mfano Kipindini na wapi wanasema Nanjilinji. Nanjilinji wanatumia almost kama lita 300 mpaka kwa mwezi, 200 mpaka 300 kwa mwezi. Ukiziconvert hizo uzipeleke kwenye gharama, ni gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wa TANESCO au umeme ukifika utatupunguzia gharama ya uendeshaji. Na miradi mingi inashindikana uendeshaji kwa sababu ya gharama ya mafuta. Kwa hiyo tunaliona hilo, watapofika wao watatusaidia. Kwa sasa kama RUWASA tunafanya kazi ya kuanza kuweka sola. Kwa wanatumia masuala ya generator pamoja na sola. Kama umeenda kuona ile Likawage.
Likawage.
Likawage tumeweka sola, tumeweka na generator. Pindi mvua zitapokuwa nyingi wanatumia generator. Pindi jua litapokuwa kubwa wanatumia sola. Kwa hiyo tunajaribu kuboresha pindi tunapopata nafasi au fedha tunaboresha hivyo. Lakini kwa kweli tunawashukuru TANESCO kwa maana ya Wizara ya Nishati na Madini, wanatusaidia. Sehemu nyingi leo wametuwekea hizo, wanaia maki kwamba watakuja kutuletea umeme.
Na mwisho labda la kumalizia, kuna maagizo ambayo DC aliyotaka, kwa mfano nyie kupatikana zile nyaraka za muhimu katika hao wakandarasi ambao tunawapa kazi. Labda hilo pia mmejipangeje katika miradi yote?
Kwa kweli nyaraka sisi zipo vizuri kabisa, na nilitoa majibu pale kwamba nyaraka zote zipo, na kingine alisema issue ya mafunzo na mafunzo kwa zile jumuiya za watumiaji maji au kamati za maji. Nikaambia sisi kila mwaka tunawapa mafunzo mara mbili kwa mwaka.
Na pia kama mnafahamu, tukatolea mfano baadhi ya kamati kwa maana ya jumuiya za watumiaji maji. Na Ngukulu walishafanya mafunzo Dodoma mara mbili. Pia juzi tu wameenda Ruangwa, kamati 5 zimefanya mafunzo ya jinsi ya kuendesha miradi, jinsi ya kutunza fedha na jinsi ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo tunaendelea nao, sema tu ndio hivyo, changamoto tunaendelea nazo na vivyo tunaendelea kuzitatua kindi zinapopatikana. Tunajua kwamba kuna maeneo mengine kweli bado tujafika, kama nilivyokuambia vijiji 32 hasa kata ya Limaliao. Lakini kwa mwaka huu pia tunashukuru kwenye bajeti tumeipangia hiyo kata kuanza kudina. Limaliao ina vijiji karibuni 7 au 6, vyote havina maji. Lakini kama serikali tumejipanga vizuri, kwa mwaka huu tunaenda kujenga mradi mkubwa ambao utaweza kutatua tatizo la maji katika kata hiyo ya Limaliao, ikiwa na Mwedo na Kimwela, Kisongo na Makongoro wanaita na Ng'oo, kote kule mwaka huu tunaenda kujenga tena mradi mkubwa. Nafikiri ndio mradi peke yake mkubwa kwa mwakani ambao utaweza kutatua karibuni hata vijiji 6. Kwa hiyo kazi hiyo tunayo, na tunatambua kuna maeneo mengine mfano Kisima Mkika na pia hakuna maji, lakini tumeshachimba kisima kirefu kina lita karibuni 6,000 pale limepatikana, na ambapo mwaka huu wa fedha tunaenda kuanza ujenzi wa ukarabati na ujenzi wa mradi mkubwa pale. Lakini bado kuna baadhi ya vijiji mfano Kibaoni, na pia kule tunatambua hamna maji, lakini tumeshachimba kisima kirefu ambacho tunaenda kupelekea Zinga Kibaoni.
Hiyo ni Zinga hiyo. Kibaoni eh.
Tunapelekea kwenda kujenga mradi mkubwa wa maji, na hivi sasa tunaendelea na design, mwakani tunaanza kazi ya ujenzi wa mradi. Lakini pia kuna hii Matandu hapa jirani hapa, kama unafahamu, na wenyewe Matandu wamekuwa wakiomba kwamba tuweze kushirikiana nao kufanya kazi pale kutatua tatizo la maji. Lakini kama serikali tuliingia mkataba na mkandarasi wa kuchimba kisima, alienda awali tumechimba kisima mita 148, tumekosa maji, lakini tunarudia tena kuchimba kwa umakini zaidi ili tuone tatizo la maji Matandu tuweze kulitatua. Lakini kuna na Inokwe pia. Na Inokwe pale unafahamu ni kijiji ambacho kipo njiani, lakini pia hakina maji. Lakini kama serikali tayari tumeshampeleka mkandarasi kama mliona pale, tumeshaanza uchimbaji wa kisima na kisima kishachimbwa, sasa hizi tunafanya kitaalamu inaitwa reaming ili kuhakikisha tatizo la maji pale tuje kulitatua.
Niliona.
Na pia kuna Mbwemkuru. Unafahamu Mbwemkuru ni mwisho kabisa, tumepakana na wenzetu wa Lindi. Lile eneo halina maji. Lakini tumeweza kushirikiana na wenzetu wa Lindi, tumeweza kubaini kisima ambacho tumechimba kina maji mengi ambayo yatatoka pale mpakani yataletwa Mbwemkuru. Kwa kila kona sisi tumejipanga. Tumejipanga kwa kweli. Kuna tatizo jingine hapa wanaita kijiji hapa jirani karibu kutoka Mashujaa kinachofuata.
Masaninga. Nini?
Masaninga tumepanga kuchimba kisima. Huyu mkandarasi anaendelea kisima, anaenda kuchimba Masaninga, anachimba na saa na kwingine kote. Kwa hiyo tumejipanga kwa kweli.
Kwa katika vijiji ambavyo waziri alikuwa amevipitia mwaka huu ategemee kupata maji na hiyo uliovitaja hiyo
Kipindi hichi tunapitia yani mote tutafanya hiyo kazi na tumejipanga vizuri tu.